Uwanja wa kufanya harakati za kisiasa hauko tambarare baina ya vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wetu anashuhudia ziara za viongozi wa CCM akina Dr. Bashiru na Polepole wakizunguka nchi nzima na kufanya mikutano yao huku wakilindwa na jeshi la polisi. Mwezi wa Januari nilifanya ziara ya mkoa wa Tanga kwa madhumuni ya kufanya mikutano ya ndani na kuhakiki na kuzindua matawi ya chama. Katika wilaya zote tulizindua matawi na kufanya vikao vya ndani isipokuwa Handeni. Polisi walijaribu kutuzuia shughuli zetu katika wilaya ya Mkinga, jiji la Tanga, Muheza na Korogwe, lakini tulifanikiwa kuwashawishi tutekeleze sehemu kubwa ya ziara zetu. Handeni ilikuwa tofauti. Polisi walizuia uhakiki na uzinduzi wa matawi na kuruhusu mikutano ya ndani. Ratiba ya ziara ya Handeni vijijini ilikuwa tarehe 26 Januari. Ratiba yetu ilianzia katika kijiji cha Kwamgwe. Kama mnavyojua, vijiji vya Tanzania vingi havina kumbi za mikutano. Wanakijiji wa Kwamgwe walikuwa wabunifu. Wametengeneza ukumbi mdogo kwenye eneo lenye miti mingi. Pana eneo lina miti mingi limefunika kabisa. Sasa wao wamefyeka miti kwa ndani na kuandaa ukumbi uliokuwa umezungukwa na miti. Ukiwa mle unaonekana kwa shida mtu akiwa yuko nje. Na wakaweka milango miwili ya kuingilia na wa kutokea. Tulikwenda katika eneo hilo na waliweka viti ili tuweze kufanya mkutano wa ndani. Tulipoanza kikao chetu, polisi wenye bunduki za mashini gani waliingia na kutoa amri wananchi wote waondoke. Viongozi na wanachama wetu waliokuwa wamekusanyika pale waliondoka. Mimi na msafara wangu tulibakia tunatafakari tuchukue hatua gani, kwamba kikao cha kwanza tayari polisi wamekuja, wamewaondoa wananchi, wamewafukuza wananchi, wameingia kwa mikiki, wameshika bunduki. Ghafla polisi walitoa amri kwamba tuko chini ya ulinzi na kuwa tuwafuate. Tukafanya hivyo. Gari ya polisi ilikuwepo katika eneo la gari zetu. Niliwaomba niwafuate wanakotaka kutupeleka kutumia gari yangu, wakakataa. Walinzi wangu waliingia kwenye karandinga ya polisi wakiamini sote tumekamatwa. Wakaambiwa washuke, kwani ni mimi peke yangu ndiyo nimekamatwa. Sikuelezwa kosa langu. Askari zaidi ya 10 wenye mashini gani wamenizunguka. Toka Kwamgwe mpaka kituo cha polisi Handeni ni zaidi ya kilomita 75. Gari ya polisi ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi wa zaidi ya kilomita 160 kwa saa, na utadhani kwamba polisi wamekamata jambazi la hatari linaloweza likakimbia wakati wowote ule. Gari ya polisi ilikuwa inapiga king'ora, gari nyingine zipishe. Na kama mnajua, ukiwa unatokea Michungwani kuelekea Korogwe, hii ni barabara kuu, ina magari mengi. Kwa mwendo tulikuwa tunakwenda, kulikuwa na hatari kabisa hata ya kuweza kupata ajali, ikiwa gari tu iliyoko katika saiti yake ikiwa inakuja na ikashindwa kuondoka. Lakini kwa nini polisi walifanya hivyo? Mimi sijakataa kuwekwa chini ya ulinzi, sijakataa kwenda kituo cha polisi, nina usafiri wangu, lakini wakasema lazima niingie kwenye karandinga, niendeshwe mwendo wa kasi, alimuradi niweze kudhalilika. Na lengo ilikuwa kwa kweli kuwatisha wananchi.
Kwamba ikiwa mwenyekiti wa taifa wa CUF anaweza kusombwa na polisi kama jambazi, je, mwananchi wa kawaida ana haki gani? Ndugu zangu, pamoja na kudhalilishwa huko, ninawahakikishia wanachama wa CUF na Watanzania kwa ujumla kwamba mwenyekiti wa CUF yuko ngangari kinoma, haogopi na hatishiki katika swala la kudai haki katika njia za kidemokrasia. Kila Mtanzania akumbuke kuwa woga ni adui wa haki. Wazee wetu wamegombea uhuru wa nchi hii ili tujitawale katika nchi yetu, tuwe huru ndani ya nchi yetu. Wiki chache zilizopita tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiahidi kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki. Rais alieleza hayo alipokuwa akiongea na mabalozi wa nchi mbalimbali. Pamoja na hali ya kisiasa nchini tangu kuanza utawala wa awamu ya tano chini ya Rais Magufuli kuwa ngumu, ikiwa ni pamoja na kupigwa marufuku kwa mikutano ya hadhara kwa vyama vya upinzani, CCM kupita bila kupingwa kwa hila kwenye chaguzi ndogo maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kuvurugwa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka jana, na kauli mbalimbali za kibabe zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi siibezi kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwenye mkutano wake na mabalozi angeweza kuwaeleza kuwa Tanzania ni nchi huru na hawana haki ya kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania. Badala yake katamka kuwa uchaguzi wa Oktoba 2020 utakuwa huru, wa haki na wa amani. CUF Chama cha Wananchi kimefarijika na kauli ya Rais kuhusu kuhakikisha uchaguzi mkuu ulio huru na wa haki. Uchaguzi huru na wa haki utasaidia sana kujenga na kuendeleza amani na utulivu nchini. Tunaamini Rais hayupo tayari kuiingiza nchi kwenye machafuko yatokanayo na uchaguzi usio huru na wa haki. Mara kwa mara Mwalimu Nyerere alisisitiza kuwa haki ndiyo msingi muhimu wa amani ya kweli. Kwa kuzingatia hayo na kwa kuzingatia ukweli kwamba Rais ametuhakikishia hilo mbele ya wanadiplomasia, tunawajibika kuamini maneno yake. CUF Chama cha Wananchi kinatoa wito kwa Rais kutembea kwenye maneno yake, kwa kuwa uchaguzi huru na wa haki ni zao la mchakato, sio tukio la siku moja. Tunasisitiza yafuatayo yafanyike ili kuandaa mazingira ya uchaguzi huru na wa haki. Kwanza, Rais aondoe zuio la mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani. Hili litatoa fursa kwa vyama vyote kufikisha sera na itikadi zao kwa wananchi katika mazingira ambayo hali ya kisiasa itakuwa ni tambarare ya kufanya siasa kwa vyama vyote.